Nataka wamchangie kodi rent ya, yani wamchangie rent na kumnunulia kitanda juu. Haki huku nje sijui kuna nini ya Rabbi. Hmm? Huku nje kunaendaje? Au mimi ndo niko zangu. Mimi ni client wangu nampenda, lakini kuna vitu vingine sielewi. But angelikuwa ni Lizi hapa au mwanamke mwingine yoyote. Thank you so much my brother. Sijui ingekuwaje. Eti kile kitanda kitupwe. Eti kina nuksi. Sio kitanda chenye nuksi, mwili. Kitanda hakina dhambi. Wewe ambaye una mwili wako unapeana kama kunguru, ndo wewe ndo una matatizo. Wewe ndo usafishe, uondoe hizo nuksi ziko ndani mwako. Kitanda mnakitupaje kitanda cha 70K? Mnatupaje hicho kitanda? Mnavyoangalia ile alama yake ya macho inazidi kupotea. Kuna dawa ambayo anaitumia ya kupotezesha hiyo alama itoke hiyo. Yes. Sasa basi alienda kalipia pesa extra alama iweze kufutika kwa uharaka sana. Hiyo ni pesa nyingi sana, si rahisi. Alienda hapo akaagiza mpaka nguo kutoka Nigeria na mikwaju. Ile fimbo za mikwaju za wa Nigeria zinakuwa nyoka nyoka. Tena ukumbuke hapo aliagiza ya kwake na ndugu yake. Watu wengi hawajuagi by the way. Yule kijana mliyemuona hapa ni ndugu yake Mwiti wa damu kabisa, namjua. Nikasema Mungu, hizi nguo Mwiti umenunua how much? Akaniambia BOSSKHAN, is very expensive. I waste my money for nothing. Nikaambia pole. Sasa huyu anani request nicheze game kumanina, toka hapa. Mimi niko story zangu. Anakuja kunitumia eti cheza game nini? Game where? Takataka. Thank you. BOSSKHAN, si unanijua mimi Mwiti, mimi na hizi pesa 150K. Hizi nguo zimetoka Nigeria Ogbo. Sasa itakuwaje? Nikaambia usilie mpasuka macho, usilie. Na kuonea huruma. Lakini nikaambia na wewe mpasuka macho hautaki kuangalia kwa nini event ya harusi mvae nguo nyeusi? Hauoni hapa kuna matatizo hapa? Na kwa nini kwenye harusi hakuna ndugu jamaa na marafiki, ni matiktokers ya maselebu selebu tu umejazana hapa? Wewe uogopi? Wewe uogopi? Hauoni kama kuna namna? Hauoni kama skata skata ni njia ya nyota ya biashara wanafanya? Hata huyu mpenzi wake ambaye hajaja kumuoa ni mpango, ni mchezo wa ndani. Unajua katika haya maisha watu wanatumia pesa, yani poteza pesa uingize pesa. Wakubwa mtanielewa na sina maneno mengi, mtajua wenyewe. Poteza pesa uingize pesa. Kwa mtu mwenye akili ndo ana uwezo wa kunielewa. Naomba kunywa maji. Kama we ni fala huwezi nielewa huo msemo ambao nimeutumia hapo. Poteza pesa uingize pesa. Siku zote ukitaka kupata pesa nyingi zaidi utaingiza kwenye biashara na biashara itazalisha zaidi yani. Sasa mimi ningesubiri tu sema skata skata na huyo bwanake wangesubiri tu wakafanya tu mambo wakachukua hizo zawadi, lakini hata kingeumana tu huko baadaye wangechukua zawadi. Sameru Musyoka na friji lake amenunua na hiyo kuka. Sasa anampelekea nani sasa? Atampelekea nani? Na wauliza. Na wauliza tu. Na hizi matako za Pritty Vishy ambazo zilikuwa zijapona itakuwaje? Hivi zikipasuka ghafla, nani atampeleka hospitali? Matako mpaka mstari wa matako umepotea, nani atampeleka Pritty Vishy hospitali kwa safari hii tena? Na wauliza tu. Rafo wa Merilinda ambaye alikuwa amevaa kama farao, nguo imembana mpaka makende anataka kupasuka, sauti haitaki kutoka. Hivi akipata ugonjwa wa pumu, hapumui vizuri, nani atampeleka hospitali? Ni maswali na wauliza, munieleze. Munieleze. Merilinda ndo huyo hapo. Amechukua naye matiti, amebananisha, na makwapa. Anataka kuonekana sweet 16. Sweet 16 where? Na imebeba bahasha yake ya 30K. Mtume Muhammad. Haki dunia na maneno hii. Skata skata mpango wake ulikuwa ni gani? Na wewe Anabenta, hiyo mimba usiwahi kuivalia nguo umebananisha. Na ukiwa na mimba usivae viatu virefu. Hatutaki tukupeleke kunaitwaje kule? Hatutaki tukupeleke, inaitwa bed rest. Hiyo hiyo. Usi ukapata matatizo, ukateleza ghafla, ukaanza yani ukaanguka, Samiri akaanza kupiga mayowe ya Amerika. Na unajua Samiri yuko njiani anakuja. Na hivi karibuni mtaanza drama zenu mpya zinakuja naona. Sababu utajifungua mwaka huu, yani utazaa, yani kama mwezi wa 10 hapo, no, mwezi wa 10, 11 hapo unazaa. Na Samiri anakuja. Hivyo viatu virefu ulikuwa umevaa, ulikuwa na shida gani? Cindy ndio huyo naye. Vita ni vita. Amefika mahali kwenye huko, amechukuliwa vitu, anza vita. Pa! Pa! Vita haziishi. Cindy, shida yako nayo ilikuwa ni nini? Wamemvuruta matiti. Cindy alipigwa. Cindy aki wanawake mna roho mbaya wengine, sio wote. Cindy alivurutwa matiti kama ng'ombe. Nikajiuliza Cindy, kwani wewe huna nguvu za kupigana? Yaani sijui ni kwaje kwaje. Kama alisahau brauzia si brauzia. Sielewi. Alipigwa bonge moja la ngumi, akainuka na chupa pa. Nikasema na wewe mshikilie. Kolondo huyo naye amechukua, anamshikilia miguu anamvuruta hivi. Yule mwanamke alipata chance. Mama yangu, mama yangu we. Akashika matiti wa akashikanisha. Alikuwa anavuruta. Alikuwa anavuruta, utafikiri ni ng'ombe ambaye anachotwa maziwa. Mtakuja kuuana. Mtakuja kuuana. Hey, Kolona akamshika, akamnyonga, akamnyonga, akamnyonga. Hey, ni nini inaendelea? Hey. Mtakuja kumalizana hapa. Alafu tusengenye kitu kingine. Mbona Kolo mwanamke wake pia alivyoondoka, ghafla bin vu amebadilika tena. Ile ina maana ndo kuhili au? Hebu mnieleze. Ndo kuhili. Lizi alipoondoka, Kolo sasa hivi kwenye drama zake kama kawaida. Kama kawaida. Ina maana stress imeisha. Au ndo kuheal? Na yeye ndo alizitoa kwa sababu sura yake haipo. So akataka tu aende mjini. Yaani ule mwanamke alikuwa ananyonga naye ana sura nyingine. Mimi mnanyonga na vitu gani huku nje? Ee Mungu, ee Mungu, ngoja niingie kwenye mood. Aka kaspika ni kadogo, ni bora niende sitting room huko. Sijui kama katapiga mziki vizuri aka. Unajua kuna watu wa kunyonga nao bwana. Kolo umeniangusha. Umeniangusha, I swear to God. Mungu wangu. Hii ni nyimbo gani? Hii ni gani? Naingia kwenye mood guys kidogo.
Wewe kwangu ndio una thamani, ndio maana naomba kwenda nawe tamashani. Mchumba wewe.
He?
Ameanza na Kolo, umeanza tabia za King Master, walai bilai. Tabia za King Master ndo umeanza nazo. So najiuliza ndo kumeheal tayari, umeshapona kidonda au inakuwaje? Nashindwa kukuelewa. But anyway, siwezi ingilia mambo yenu, but mi nachokijua wewe na Lizzy mtarudiana. Mtarudiana, so ni muda Lizzy pia ulipo ukae hivyo, make sure umejimaliza nyege. Usikae ukisubiri kwamba nyege utakuja kumalizwa na mume wako, atakumaliza baadaye. But utumie condom, sawa. Utumie condom. Kwa sababu Kolo pia anajimaliza nyege na watu wengine huko. Umeona alivyonyonga na mtu ana sura personal. Amenyonga na sura personal. Yaani amenyonga na mwanamke ambaye amenyoa eyebrows, haeleweki, mdomo kama kombo. Sijajua ni mlipa bei gani mpaka anaenda kunyonga na mtu kama huyu. Sijaelewa. Na huyo mwanamke hata haogopi. Anavotoa macho hapo. Ejigo. Tafikiri Priscilla wa Imani. Sasa wewe unatuma request, unataka kuja kuongea kitu gani hapa? Ngoja nikucharaze. Niambie. Huyu ni nani? Uzuri mimi napenda. Anaingia chai. Yaani umetuma request kwangu unaingia chai, the audacity na community juu. Wewe. Shusha. Haya, shuka basi kwa amani. Anatafuta kinembe hapo niweke hapo kwa screen. Hey, pepo shindwa. Pepo shindwa take kutoka hapa. Unaenda kikombe kutafuta kitu gani huko? Na huko kwa guest ya. BK Wetka TV. Najua mtacheka. Nikiweka TV ndo mtanicheka. Siji live mniache. Leo nimejificha huko. So now I wonder hata mmejazana hapa sijui. I didn't know kama hii account kuna baadhi ya watu ambao wanaijua. Hii nilibadilisha tu majina, watu hawaijui. Na kama hujaifollow make sure umeifollow. Uko na mtu kwani leo? Kwani mimi nakaa peke yangu mwa hii nyumba? Mwa hii nyumba sikai peke yangu, tuko wanne. Tulikuwa watano before, tumebaki wanne. Mmoja alishaondoka, Mungu alimchukua. Nimebaki mimi na watoto wangu basi. Kwani uko bedi na mrembo? Niko bedi lakini niko peke yangu. Tupe viwansi. Viwansi tena? Viwansi ya? Poa sana. Aki sina chai nyie watu. BK ni oe. Hapana. Naenda kuoa huko. Ngoja imebaki, ngoja miezi mingapi ipite. Nasubiri hata miezi 6, miezi 8 hapo. At least.
Bosskhan, you say it. Kama sio wewe sema hapo sio wewe. Ni yeye, I'm telling you this. My bad. I'm sorry, like I'm not into drama and all that, lakini ndio yeye guys, trust me, I swear.
Kumbe babake.
Kwa hiyo ndo kipindi kile cha Zari, yale mambo sijui ya foundation.
Zara, sikiliza.
Yule kama
Haya. Sasa hapa nimeshapata ambapo anaitwa nani? Sasa mtu unajua kitu kama hichi, unaangaliaga watu hawakujua na kuzungumzia sana, unafika pale wanabadilisha maneno. Haya. Anaitwa nani? Huyu si ni mke wa nani? Wa Kisii Prince. Unajua mambo kama haya haudili na mbwa, unadili na mwenye mbwa mkiendaga. Haya, nirudi zangu huku sasa. Tulikuwa tumefikia wapi? Mbwa mkienda. Haya. Niingie kwenye modi kidogo.
Usinizuge tena kama vipi naomba ukao.
Hii ni nyimbo gani?
Oh, Monster.
My brother, mi hata nimekuogopa.
Kwa nini?
Nimekufa kucheka mpaka na kachiri. Yaani unatajwa hata yaani uko hapa, yaani unajua kila kitu. Hiyo sosi yako wewe kali.
Mambo ni mengi.
Ai, ai, TikTok watu balai. Endelea tusikize tu.
Nakula ngoma, napiga story, sina mambo mengi. Leo nimesema nisiingie kule. Sasa wewe ndo ranking yako kama iko open utaleta watu hapa na sihitaji watu wengi. Anyway, leo nasema nipumzike, sitoingia kule. Nimejificha huku napiga piga story na watu.
Ya, sawa, haina shida. Tusikize hizo story.
Vipo uko poa lakini?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Haya. Ngoja. Haya, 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 haya. Hey. Haya, ehe. Ndo hivyo bwana. Kwa hiyo mambo ambayo yanaendelea sijapenda kumwona na Benta amevaa kiatu kirefu na ana mimba. Nia yake sijajua mpaka sasa hivi alikuwa na nia gani. Hana Benta, una mimba ya Samiri, tafadhali tafadhali hakikisha ukienda kwenye maeventi usivae nguo ya kubana tumbo, kwa sababu nilisikia mtoto akiniambia kwa jicho la kumanina, "Bosskhan nitetee, Bosskhan nitetee, mama ananibana." Sasa Hana Benta, ujumbe nimekufikishia. Mtoto wetu ndani ya tumbo amesema niweze kukuambia ujumbe umekufikia.
Pretty Vishi na wewe kama hujapona, make sure unaenda kwenye eventi za wenyewe umepona. Sawa? Usije ukafenti kwa wenyewe na hatuna ambulance. Naona wenye harusi yao wametudanganya. Haikuwa harusi. Wale ni wezi wa nyege. Wametupotezea muda. Mpaka wanafanya Mwiti ananunua nguo ya 150K. Wakati amejizoea zake kuvaa nguo za kawaida. Sijapenda. Sijapenda kabisa. Na wewe Kolo kwenda kumnyonga Cindy, sijapenda. Umemnyonga mpaka unataka kumtoa roho. Kisa? Kisa nini? Shida yako ilikuwa gani? Hiyo nayo sijapenda. Haya, Cindy naye. Guys, kwa tusengenya hapa. Cindy, watu wakifanywa michango kwa mitandao hapa huwa anakuwa na wivu na chuki. Lakini yeye anataka kuchangiwa. Mtu ana haria na kila kitu. Eti anataka umchangie kodi wa rent ya, yani umchangie rent na kumnunulia kitanda juu. Haki huku nje sijui kuna nini ya Rabbi. Huku nje kunaendaje? Au mimi ndo niko zangu. Mimi ni client wangu nampenda, lakini kuna vitu vingine sielewi. But angelikuwa ni Lizi hapa au mwanamke mwingine yoyote. Thank you so much my brother. Sijui ingekuwaje. Eti kile kitanda kitupwe. Eti kina nuksi. Sio kitanda chenye nuksi, mwili. Kitanda hakina dhambi. Wewe ambaye una mwili wako unapeana kama kunguru, ndo wewe ndo una matatizo. Wewe ndo usafishe, uondoe hizo nuksi ziko ndani mwako. Kitanda mnakitupaje kitanda cha 70K? Mnatupaje hicho kitanda? Mimi nauliza tu, sina ubaya. Mnawezaje kutupa kitanda cha 7K? Cindy naye anatucheza akili, anajifanya pumba. Ii, ondoyo ndo hizi hapa kwa ukuta, kitanda kimeharibu, kina nuksi, kina mambo mengi. No, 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 no. Nuksi ipo ndani ya mwili. Hiyo nuksi ndio unatakiwa uiondoe na nafsi yako mwenyewe. Sasa kitanda utabaki nacho, na watu ambao mtaenda kuchanga mkachange tu. Mkachange tu, pesa ni za kwenu. But mimi sioni. Juzi alichangiwa Lizi ambaye ni mwanamke mwenzake, Cindy alipiga makelele, Kawera akawaka moto. So nimegundua kuna watu wa hali ya chini wapo kwa mtandao ambao wana shida zao na shida ambazo zinajulikana. Ni basi tu hawana majina, sio maarufu, sio maselebu hapa. Kuwachangia mpaka mnaomba madokumenti. Dokumenti za nini za hospitali, nafanya kila kitu. Lakini hawa watu ambao ni maselebu wakiomba michango, sisikii mtu yote kusema tupatie proof, tufanyie hivi. No one. No one. Nada. So, tofauti ya uselebu na huyu ambaye si selebu, shida ni, yani maana ni gani? Nauliza tu. Because this is too much. Mi sioni haja Cindy eti atupe kitanda, anunue kitanda kipya, eti kichomwe moto. How? Nimemsikia Cindy akisema eti kitanda nda kuchoma moto. Yaani uchome pesa, upewe pesa za bure. Kitanda unacho, lakini unataka upewe pesa zingine za kununua kitanda kingine na renti wa kuchangie, na hakuna mtu ambaye atakuja kucomplain. Lizi akijitokeza hapa tumpatie shilingi 2 ya kwenda kufungua biashara kivyetu vyetu, mnakuja kulalamika. Kwa nini watu ambao hawana majina kwa hii internet wanateseka? Kwa nini mtu akiwa na mgonjwa hana jina kwa internet hapa, mnamuitisha document zote? Mnaenda mpaka mnafanya research kwa hospitali, lakini wakina Mali Safi wamekuja hapa, mtu hujua anaumwa vitu gani from, hautaki kujua hata karatasi zake, document zake hutaki kujua, mnachanga kuchanga. Nyinyi ndio mmeharibu TikTok, mwache kulalamika vitu vingine. Na hawa ambao ni watu wa chini ndio ambao wanatusupport sisi wote. We are nothing without those people.
Sisi si chochote si lolote bila hawa watu wa chini ambao wanakuwepo. Mtu anakuja na kutapia tapia. Hawa ambao wanakuja kutoa mapesa wanajifanya mazobuzobu, hakuna hata mmoja atachukua muda wake tena kutapia screen. Thank you. No one. Si wanajiona ni matajiri, wana pesa. Hakuna ambaye atakuja hapa ni ana pesa zake akutap screen. Hakuna. Hawa watu wa chini ambao mnawadharau hawana level, hawana sijui nini, wana shida zao, wamekuja, unamtorosha, unamkimbiza. No, mnawadharau, mnaona ni matakataka. Mpaka mnachukua namba ya landlord mnaweka hapo juu, eti pesa iende moja kwa moja. Wengine mfanye kazi. Hawa ambao mnawadharau ndo wanakuja hapa wana tap tap kweli kweli. Anakutapia, kesho akija na shida unamfukuza. Eti alete evidence, sio alete vitu gani. Wewe mbona ukiwa na shida, hawa hawa ma comment section hawa hawa ndo wanakuja wanakutetea, asaidiwe, asaidiwe. Mama, comment section na nyinyi na wanyi ambao mnajiona ni watu wa chini, mnabidi pia mkae ngangari. Inabidi mkae ngangari, mkae jicho la kumanina la kujua mnaenda wapi, mnaishia wapi. Watu mchoke kutumika, watu mjipende bwana. Watu mjipende. This is too much. Unakuta mtu anakuambia mnanitusi hapa lakini mtakuja kunitapia kwangu. Nilisikia hiyo kauli, sitaji ni mtu gani. Eti mnanitusi hapa kwa platform ya wenyewe, lakini maumbwa mtakuja kwa platform yangu na mtatapu. Nikasema wa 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 wa. Jeuri, kiburi, si chochote si lolote. Mitandao leo ipo, kesho haipo. But ni vipi uliishi na watu? Ni vipi uliishi na watu? Oh, kumbe Bundi uko hapa, nilikuwa sijakuona. Bundi. Eh?
Inakuwaje bro?
Poa sana, ni aje?
Nimepata mahali unachambwa.
Achana nao.
King Zara na Amy wanakuchamba.
Achana nao.
Hapana, na kuenjoy bro, hawakuchambi, I'm just kidding. Usiwakanyage.
Achana nao waenjoy. Unajua kutafuta kutengeneza jina si rahisi, so kila mtu atakuja na mambo yake.
No bro, ni jokes, ni jokes. Hawakuchambi, I'm just kidding. It's a joke.
Si niko huko, mi si niko huko na akaunti yangu, au unafikiri sielewi kinachoendelea?
Ah, kumbe ni wewe. Ah, kumbe ni wewe.
Wewe unacheza, mimi TikTok hii.
Sawa ndugu yangu. Monster yuko wapi? Monster yuko fiti?
Fiti bro, ni aje?
Ami sina mambo. Kubangaiza tu.
Thank you sana.
Mi napendanga chai ya Sunday juu hainanga kelele.
Ah, tunapiga story, ndio maana nimekuja kujificha kwa hii akaunti.
Yeah.
Ndo nimekuona. Sawa, wacha ni mute niendelee kunywa chai.
Wakiwa Bundi huyu. Eti niendelee kunywa chai. Ngoja nisikie. Ndo habari imenifikia hapa. Kwa mfano, kuna huyu ambaye amechangiwa juzi, kumbe inasemekana kwamba matibabu yani matibabu walikuwa wanatibu for free bure kabisa, na mlichanga 1 million na hamkuuliza any document.
Kwani msijiulize huyu alifunga safari huyu matiti 10 mpaka kanaenda kitu gani kinampeleka huko? Kitu gani kilikuwa kinampeleka huko? Ina maana kuna namna kunavyoenda. So watu waache kudharau wenzao eti kwa kuwa hawana level, eti watu hawana yani hiyo kitu ikatike itoke, kwa sababu mwisho wa siku hao ambao hawana tusupport sisi ni watu ambao hawana kitu. Ni watu ambao hawana kitu ndio wanakuja kutusupport always hapa. So hii imenichosha mimi kwa upande wangu mimi bwana, imenichosha. Imenichosha, imenichosha. Yaani imenichosha mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Watu hawa kuja hapa kutumika kwa njia mbaya na mwisho wa siku wanadharauliwa. Eti leo mtu ana kitanda chake kizuri tu, hakina matatizo yoyote. Hata kama wanaume 10 wamekilalia wakafanya mambo yao hapo, tatizo sio kitanda, tatizo ni wewe ambaye una power ya kuwaleta wale wanaume ndani ya kile kitanda. Maana kitanda akianguka akizururi. So tatizo ni nini? Tatizo ni wewe muhusika. Na watu mko tayari kwenda kuchanga yani. Mko tayari kwenda kuchanga. Mnachangia ujinga. Wakichangia watu wengine ambao ni watu wa hali ya chini, kama kwa mfano amejitokeza huyu sijui nani ana shida ambaye hajulikani, utasikia document iko wapi? Hao wamepanga chini ya maji, wanataka kula pesa zetu. Maneno yanakuwa ni mengi, wanafungua midomo, lakini shida zikiwapata wao, hakuna document hata moja itaitishwa hapo. Huwezi sikia mtu kama Mafla amechangiwa. Sasa huku nimeandika kitu gani kwa WhatsApp? Mungu wangu. Yaani mimi niko zangu tu. Najua umenisema, najua unacheka. Nimefuta. Umesikia bwana? Kidogo kidogo yule ambaye umemchangia ameshachukua nyumba, anakuambia una maisha, wewe hauwezi kuafford maisha kama ya kwangu. Nina maisha mazuri kukuliko. But anajisaulisha kwamba hata hiyo pesa ambayo ulimchangia ilikuwa ni pesa yako ya uchungu, ndio inamsababisha maisha nyumba nzuri. Yaani nyumba nzuri anaenda kukudharau nayo. Azifu anafanya kazi benki. Huwezi afford maisha yangu, naendesha gari kubwa kuliko wewe. Na hiyo gari umeichangia wewe, yani wewe ndio mmoja wapo umechangia hiyo gari. Unakuja unapewa house tour. Room yangu ndio hii hapa. Room unajiuliza huyu anafanya kazi wapi, wakati hiyo pesa ambayo unachambwa nayo na house tour juu ni pesa yako mwenyewe. So you guys man up. Mjipende kwanza.
Collins anakusalamia Bosskhan.
Kwani yuko hapa? Hata siangalii. We kichwa kubwa, habari yako?
Amerejea mara pili.
Nilikuwa hata sijamua. Kwani amefikaje fikaje huku na hii akaunti ni watu hawaijui? Una nazurura. We kichwa. Haya, ndio hivyo. Haya, na we Collins nisikia jana ulimnyonga. Na sio ulimpiga ngeta Cindy, nusu atoke roho. Mnanyongana kisa nini? Eti ulimpiga ngeta Cindy mavi akatoka. Wasichana wengine wakamrarua, akachukua matiti kuvuruta kuvuruta. Ni mambo gani yanaendelea duniani? What happened? Hai, TikTok ina maneno.
Ah, mambo ni mengi anyway. Si kunyonga mtu, umejua sasa wakati mtu anapigana na unaenda kuwatenganisha, hamna formula ama design unapaswa kutumia. Bora umemshika, hata kama umeshika kinembe, unavuruta tu, bora uwatoanishe kwenye vita.
But sasa wewe unaona kama katika kuvuruta ni kama ulikuwa mkaba au pia ulikuwa umekunywa.
Si, umejua kumkaba umejua kitu ya maana ni umemtoa katika hali hatari, kisha baadaye ndio atasema, atalalamika kwamba yenyewe ulinikaba sana. Kweli?
BOSSKHAN, nimeona chenye umefanya hapo. Umeuliza ni kama ulikuwa umekunywa, unataka kujua kama Collins anatudanganyanga kunywi, sio?
Sasa ndio hivyo wewe sasa si unachoma. Unajua angefunguka mwenyewe.
We Kolo, don't fall for the bait. Ulikuwa umelewa.
No.
Of course siwezi fall. This trap is set by me, I personally.
Anyway.
Sasa mimi siku kaba mtu, but anyway it was an nonsensical event because at the end of the day wamekuja kuruka wote ati sikuwasaidia. Umejua umbwa yenye imepotea barabara hata upe nyama choma iwezi rudi.
Na wakamvuruta matiti Cindy, vuruta vuruta, akachukua chupa hiyo pa.
Na watamuua.
Mimi naona
Na wacha nikuambie ukweli, watamuua. Wacha tu waelewe hii michezo wanafanya. Mtu kama umeshalewa, you be very careful. Umejua this online kwanza TikTokers na matusi, huenda ulitusi mtu mamake ama kuna matusi uliwahi tusi mtu ikamwingia, anakuwa tu anakutai mingi. And then kazi yetu we normally announce where we go. Tutakuwa event fulani saa fulani. Anaweza kutumia watu wakuja wajifanye hata walevi ama anakushika mdansi hivi kidogo, udungwe tu hata kashindano tu. Kashindano tu peke yake udungwe na uzimie baadaye huko kwako. Watu hawaelewi. Ni watu hawaelewangi, but there is no problem. There is no problem.
Kolo, niko na swali. Ni aje bro, kwanza hata sijakugotea. Uko aje?
Poa ndugu yangu, kwaje?
Hebu nikuulize, ulisema utakuwa malaya mpaka 47, mpaka kwa age go.
Unajua wakati mtu amekasirika yale huwa yanatoka kwenye kinywa ni makasiriko tu.
Sijui kama Bosskhan alisikia hiyo maneno.
Bundi,
Sema,
sipendi michezo yako bro.
nimefanyaje?
You know what I mean. You are a good person but sipendi unachokifanya. Thank you.
Allah.
Wamakaru makara Allah wallahu khairul makirin. Sipendi yani. Sipendi mchezo wako Bundi. Mi mtu mzima bwana. But sipendi yani. Hiyo tu. Yani unajua mimi nazungumzia.
Ngoja, hebu nikuulize kwa
Unajua nazungumzia kitu gani?
so niongelelea ama ninyamaze tu?
Ongea nikusikie.
Para mi niko na marafiki wangu pale na niko hapa. Mimi kuja kugotea ka bro. Mi nimetulia, wacha nitulie kama monster. Sina ubaya.
Bosskhan, my brother,
Yo.
vipi?
Freshi, alhamdulillah.
Kwema sio?
Yeah, I'm fine. I'm doing good.
Okay. Bundi, shida iko wapi sasa?
Mi sina shida bro.
Ya, unajua Bosskhan ni mtu wako nini but kama kitu ya kama kitu hajapendelea usifanye tu bro.
Si ninasema No, in other words, ni kwa simu yangu ingine niko kwa live ya marafiki wake wengine, na unajua mimi sina shida kuwa na marafiki tofauti, unaona?
Ah,
But naelewa kitu unamaanisha.
Kwa India ama wapi?
sitengenezea hapa. Monster, shuka kidogo.
Eh. Haya.
Shuka kidogo, nitapanda upya. Thank you. Sorry bro. Beki umetupeleka nyumbani hata Disemba hatujafika. Jendhera ni msanii ambao namkubali sana by the way katika wasanii yani sijui.
Yako nikitoka hapa 5 minutes.
In the next 1 minute, yeah.
Aya.
Okay, guys, I'm gonna drop. Thank you so much.
Umeona amesikia ukweli. Mimi nampa mtu ukweli. Huu unafiki siuwezi ya Rabbi Mungu. Mungu alivyoniumba hapana kuzunguka zunguka sitaki. Nataka nieleweshe kwa nini eh? Kwa nini kitanda kitupwe? Hmm? Kwa nini? Nashindwa kuelewa tuko kwa Trump au tuko wapi? Nashindwa kuelewa yani. Hmm? Mbona ameniambia kwa business? Kwani kuna business gani huko kwa TikTok? Kwa TikTok King ananiambia kwa business. But yani mimi yani natamani hata watu ambao wako chini hawa ambao ni matapazi hao wanatusaidia kutapuru na uwezi kujiwatch bila wao, pia wao wape nafasi zao. Yani the way ma celebrity hapa tunakujaga tunapiga makelele, but at the end of the day tukiwa na shida zetu mtu atoleta hapa au document sio namna gani, but hao watu wa chini mnawanyanyasa kweli kweli, sio vizuri. Sasa mimi naambia kwa biashara sijui ako kwa, ngoja nichungulie ni biashara gani inaendelea, then pia niwaambie nikifocus. Ngoja, anaitwa huyu hapa. So Cindy, hii ndo naita biashara ama kweli ni biashara? Ala, hii ndio biashara Cindy alikuwa ananiambia. Anyway, nikiongea hapa nitaonekana mbaya, ni focus na kinachonihusu. Sisi muoni tena huko au wako wapi? Ngoja. Ni biashara gani BK? Oh, okay. Okay, ngoja. Ngoja nifanye hivi.
Indo ndukone guthie kuheo, wacha kuona kwenda kupewa chakula ya mwili. Thiĩ roho ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ ambia hahũne mũndũ wa thĩinĩ.
Kitu gani kinaendelea huko? So ndio hivyo bwana. Yeah, nimeona. So ndo ameita ndo biashara hiyo kujoin wa Nigeria. Huu ni Wizi Pro Max. Ati hii akaunti Rosso alinipeaga hii bwana, na hii sinajua kusumbua watu ya akaunti. Mi nazunguka tu. Nazunguka tu kujiangalia duniani. Na safari hii nimeipa majina ya Zimbabwe, mtajua wenyewe yani. Naingia kila mahali nikijiachia. Maskini. Unajua nimemtaja jamaa nikajikuta na nimeangalia nani hapa. Kumbe last time nilimtumia voice note.
Will come back definitely.
Unaitwa. Yeah, the live is off. He must start it again and then we move. We move. To the heavy Nigerian community. Hey, you guys are heavy. Eh?
King the manager.